Nikuchukue tu kidogo nyuma, kama ulivyosema mwaka mmoja tu sasa, ulishtuka hivi pale ulipoambiwa Mama Samia, nafikiri sasa inabidi uliongoze hili taifa?
Mshtuko lazima.
Ule mshtuko wa aina gani? Hebu tu ujaribu kueleza ulikupata vipi, labda hebu tupe kijihistoria kidogo, tena ulikuwa kwetu Tanga.
Unajua Bwana Tido, mshtuko haukuwa kubeba yale majukumu.
Ndio, ndio,
Mshtuko ulikuwa kwenye lililotokea lilonifanya nibebe yale majukumu.
aha,
Kuondokewa na rais ambaye yuko madarakani, ule ni mshtuko, nadhani haukuwa kwangu tu, hata kwa wananchi wengine wa Tanzania ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana.
ndio, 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 kubwa sana, ndio,
Lakini kwa kazi zilizokuwepo si mshtuko mkubwa, kwa sababu si nilikuwa makamu wa rais na nilikuwa namsaidia kwa karibu Mheshimiwa Rais.
ndio, ni kweli, ndio
Kwa hiyo kazi nilikuwa nazifahamu fahamu.
kabisa. Sasa labda haraka haraka tu kwamba ujifunza nini, lakini pamoja na kwamba ulikuwa makamu katika kipindi hicho kama ulivyozungumza, ulijifunza nini kwa Mheshimiwa John Magufuli?
Ndiyo. Nilichojifunza kwanza, kusimamia nidhamu ya kazi.
Ndio, ndio,
Kusimamia nidhamu ya kazi, lakini pili kwamba kuwe na tija katika kufanya kazi.
yes, yeah,
Kwa lugha nyingine tunasema deliveries.
yes,
Wale watumishi wa serikali lazima watoe tija.
ndio,
Na ndio maana marehemu alikuwa mkali sana kutaka kuona matokeo yana kinachofanywa.
ndio, ndio,
Kwa hiyo kile na mimi kilinipa mafunzo pia.
ndio, yeah. Kwa hiyo nadhani una chochote ulichokichukua hicho katika huo ukali ambacho sasa unakimbizana nacho.
Unajua Bwana Tido, ukali unaweza ukawa wa maneno, unaweza ukawa wa vitendo.
Ndio, yeah,
Kwa ukali wa maneno unaweza nisiwe nao, lakini kuna njia unazungumza na mtu anakuelewa kwamba sasa mama amekusudia kuzungumza kitu.
yeah, ndio, amekusudia, yeah.